Pazuri. Huwezi kusikia kwenye nchi hii kelele tena za upinzani kwa sababu umedhibitiwa. Waliokuwa wanaishi kwa hoja za kuokota hazipo. Hakuna mabomu, hakuna ufisadi, hakuna nini. Sasa hivi wanaunga mkono sasa wezi wa dhahabu. Upinzani wa Tanzania unaunga mkono wezi wa dhahabu. Na wanaunga mkono bila aibu, wanazunguka zunguka tu, mmekosea, mmekosea. Kukamata mwizi kuna makosa? Kukamata mwizi hakuna makosa. Kwa hiyo tumuunge mkono rais, na nataka ni wasihi wa Tanzania huko mnaotusikiliza, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kuhakikisha Mnyika.
Kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu.
Utaratibu gani tena Mnyika? Unamchokoza Lusinde? Ruksa Mheshimiwa Mnyika.
Msemaji anasema kwamba upinzani wa nchi hii unaunga mkono wezi wa dhahabu,
Wezi.
lakini serikali ya nchi hii sasa hivi tunavyozungumza imezuia usafirishaji wa makinikia kwa maana ya mchanga wa dhahabu, lakini haijazuia usafirishaji wa dhahabu yenyewe. Tunaendelea kuibiwa. Wezi wa dhahabu wanaendelea kutuibia, na haya tumeyasema katika hotuba yetu, tumeeleza na wizi huu wa dhahabu unafanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi na unaendelea. Na
Umelipwa.
Mheshimiwa Mnyika, ulisema kuhusu utaratibu.
tumeeleza
Kwani nilitarajia unasema kuhusu ni utaratibu upi uliokiukwa hapo?
utaratibu uliokiukwa ni kwamba anasema madai ya uongo kwamba sisi tunalinda wezi wa dhahabu.
Asante sana.
Mimi nimemthibitishia kwamba wezi wa dhahabu wanaendelea kuibia nchi hii hivi sasa, na sisi tumehoji, tunataka majibu.
Basi umeshaeleweka. Umeshaeleweka, asante sana. Sawa sawa. Umeshaeleweka.
Msihamishe mjadala.
Umeshaeleweka Mheshimiwa Mnyika.
Mnyika mwizi.
Mheshimiwa Lusinde,
Mheshimiwa Spika, mimi wakati fulani niliomba wabunge tupimwe, mkasema oh, Lusinde ametukana Lusinde.
Mheshimiwa Spika, kuhusu utaratibu, kabla Lusinde hajaendelea, kuna mbunge amesema maneno kabla
kuwa mvumilivu, kuwa
Sasa hili
hajaendelea, kabla Lusinde
mvumilivu.
tatizo hili.
hajaendelea,
Hili ni tatizo la wazi
Kuwa mvumilivu, naongea wewe na
mbunge
kabisa.
Lusinde au wengine sikilizi mimi.
amesema maneno Mnyika mwizi.
Yale ya kule yamehamia hapa.
Mheshimiwa Naibu Spika, kabla Lusinde hajaendelea,
Mheshimiwa Mnyika,
kuna mbunge ametamka maneno Mnyika mwizi. Haya maneno ijulikane ni mbunge nani ameyatamka, atoe na kama kabla Lusinde haja.
Mheshimiwa Mnyika nani? Hebu njooni. Ongeni lipi? Mheshimiwa Mnyika Lusinde. Mtu mwingine yote anaongea kitu kingine hapa, mimi sina habari nacho. Mheshimiwa Lusinde, endelea.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Spika, nilisema hivi.
hili jambo haliwezi kupita hivi hivi.
Nilisema
Mheshimiwa Mnyika, kwa mara ya mwisho na utaka ukae chini, uliomba utoe kuhusu utaratibu kwa Mheshimiwa Lusinde. Nimekupa nafasi hiyo. Habari ya mimi kuwa na masikio mia kusikiliza kila mtu anaongea nini huko pembeni, hilo haliwezekani. Mradi wewe umeshapeleka ujumbe wako kwa Mheshimiwa Lusinde, kaa chini usikilize mwenzako anasemaje kuhusu hilo.
Yametamkwa kwenye kipaza sauti, yafutwe kwanza hayo maneno. Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Mnyika, don't dare me. Usinijaribu.
Atolewe nje.
Sergeant at Arms. Leo juma ngapi? Ijumaa eh? Huyu wiki nzima nisimuone hapa inayokuja. Na sasa hivi atoke nje. Atoke nje sasa hivi. Harakisha, harakisha, harakisha. Ananipotezea muda mimi hapa. Changamka, changamka, chap chap chap, ananipotezea muda mimi. Ukiambia toa mtu, toa mtu. Ukiambia toa mtu, toa mtu. Na atoke mpaka getini nje kabisa.
Na huyu anayefuata haraka haraka kuleta fujo naye muunganisheni huko huko. Tunaomba, tunaendelea na bunge, tunaendelea na.